Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa Kisesa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sheria ya manunuzi ya umma imeainisha njia mbalimbali za manunuzi ya mkandarasi zinazoweza kutumiwa na serikali ikiwa ni pamoja na njia ya single source. Aidha, manunuzi ya mkandarasi kwa kipande cha Tabora Kigoma yalifuata sheria za manunuzi ambayo ni sheria ya manunuzi ya umma namba 7 mwaka 2011 na kanuni zake namba 161 kifungu cha kwanza A mpaka C, Single Source Procurement for Works ya kanuni ya manunuzi ya umma ya mwaka 2013 na marekebisho yake mwaka 2016. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumfahamisha Mheshimiwa mbunge na bunge lako tukufu kuwa hakuna hasara yoyote iliyosababishwa na ununuzi wa mkandarasi wa ujenzi wa njia ya reli ya Tabora Kigoma, kwani ununuzi wa mkandarasi ulifuata taratibu zote za manunuzi ikiwemo majadiliano kwa lengo la kuhakikisha gharama sahihi za mradi zinapatikana. Hata hivyo, makadirio ya gharama za kihandisi, yaani engineering estimates, yalikuwa dola za Marekani bilioni 3.066 sawa na trilioni 7.2 ikilinganishwa na gharama halisi za bei ya mkandarasi, yaani base price, baada ya majadiliano ambayo ni dola za Marekani bilioni 2.216 sawa na trilioni 5.2. Hii ni baada ya majadiliano yaliyopelekea kuokoa dola za Marekani milioni 273.913 sawa na shilingi bilioni 632.74 kutoka kwenye zabuni ya awali ya dola za Marekani bilioni 2 milioni 490 laki 124 575 sawa na shilingi trilioni 5.8. Mheshimiwa Naibu Spika, ikumbukwe kuwa utaratibu wa manunuzi kwa njia single source ndio uliotumika kumpata mkandarasi Yapi Merkezi wa ujenzi wa kipande cha tatu kutoka Makutupora kwenda Tabora na kipande cha nne, yani Tabora Isaka, ambao gharama zake ni dola za Marekani bilioni 2.213 sawa na shilingi za Tanzania trilioni 5.19. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Naibu Spika, nayo maswali mawili ya nyongeza. Moja, kwa nini wizara na TRC waliacha bei ya ushindani ya bilioni 9.1 kwa kilomita moja ya standard gauge na kuamua kumpa kampuni ya CCECC kwa shilingi bilioni 12.5 kwa kilomita moja ya standard gauge na kuisababishia hasara serikali ya trilioni 2 ambayo ni kinyume na matakwa ya single source kama alivyoeleza? Lakini swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwa nini serikali isivunje huu mkataba baina ya TRC na CCECC wa ujenzi wa kipande cha Tabora Kigoma, kwa sababu hata ile lot 3 lot 4 anayoilifaa CAG ameshatuambia kwamba tayari walikiuka utaratibu wa sheria. Kwa nini serikali isifute huu mkataba wa kinyonyaji?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swala la bei ya ushindani. Mheshimiwa Spika, bei zilizopo tofauti sana na zilizotumika miaka 2017 wakati nchi tunaanza katika ujenzi wa standard gauge. Kila kitu kimebadilika, hususani katika swala la asilimia zaidi ya 65, Waheshimiwa wabunge, SGR inatumia chuma na chuma bei ya soko la dunia imeongezeka kwa robo tatu ya gharama yake. Lakini pia mwaka 2017 bei ya mafuta ilikuwa takriban shilingi 1900. Sasa hivi imeenda mpaka 3000 na kwa gharama anazoshindanisha ama anazolinganisha Mheshimiwa Mpina ziko tofauti sana na gharama za leo. Na hata hivyo, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, hapa tumesema katika jibu letu la msingi kwamba tumeokoa takriban bilioni 632.74, na katika nchi za Afrika Mashariki sisi Tanzania peke yake kwa gharama ya ushindani ndiyo tumeweza kuwa na kiwango kidogo zaidi cha kutengeneza kilomita moja kwa dola za Kimarekani milioni 4 kwa kilomita, wakati nchi jirani, na hata ukisoma ripoti ya Benki ya Dunia ni zaidi ya dola za Kimarekani kwa kilomita moja milioni 7.69. Kwa hiyo nihakikishie Watanzania na bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba hakuna hasara yoyote. Zaidi zaidi tumeokoa fedha hizi ambazo nimezitamka hapa, na engineering estimate zilikuwa dola za Kimarekani bilioni 7.2 sawa na trilioni Ilikuwa dola za Kimarekani bilioni 3.066 sawa na trilioni 7.2, na sisi tumesaini mkataba wa trilioni 5.2, maana yake tumeokoa tena trilioni 2. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la pili, kwa nini mkataba usivunjwe? Mheshimiwa Spika, huu mkataba hatuwezi kuvunja kwa sababu kwanza ni wa gharama nafuu, lakini pili ni mkataba ambao tayari CCECC, kampuni hii ni kampuni katika ukiangalia renki za makampuni yote duniani, performance yake inafanya vizuri, ni ya 10 kwa mwaka 2021 na ni ya 11 kwa mwaka 2022. Kwa hiyo hata kipande kile cha kutoka Isaka Mwanza ambacho ni kilomita 341 wana asilimia zaidi ya 30. Kwa hiyo wanafanya vizuri na ndio maana tuliwapa mkataba huu wa kutoka Tabora kwenda Kigoma. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante.